Toka jana tumeanza mijadala juu ya hii ripoti. Wachangiaji wengi wamesikitishwa na imekuwa kawaida tunasikitika kila inapokuja ripoti hii. Na sio mara moja. Mwaka jana tumesikitika, mwaka juzi tumesikitika. Na zipo taarifa mpaka tunafikia hatua tunasema kuna wizi, kwa sababu CAG ni jicho la bunge na jicho la serikali katika kuangalia sehemu ambako kuna uvujaji wa fedha za serikali, na inatuonyesha kwamba hapa zimeibiwa kadhaa, kama ambavyo tumeona kwamba kwenye posi kuna upotevu wa zaidi ya bilioni 11, lakini kuna sehemu zingine wamesema hawakukusanya halmashauri bilioni 37. Yaani mwaka 2020, 21, 22 bilioni 37 hazikukusanywa. Mwaka wa nyuma yake mwaka 2020, 21 bilioni 14. Ni uzembe. Tunaonyeshwa na CAG. Lakini tunakuja kuonyeshwa hapo kwamba serikali imepata hasara kupitia TANOIL, tumepata hasara ya bilioni 7. Hizi zote ni tunaonyeshwa na CAG. Alafu anatokea mtu mwingine anasema hapana, hatujaibiwa, tuko salama. Sasa tunajiuliza hii chombo cha CAG kipo kihalali au hakipo kihalali? Na kama kipo kihalali kinatuambia kuna wizi, vipi tunatokea tunasema hakuna wizi? Maana yake tunapingana wenyewe kwa wenyewe. Na kama tunaona taarifa ya CAG si sahihi, basi tukifute, tuiondoe hii CAG. Kwa nini kila mwaka inatuletea taarifa za wizi humu ndani? Na tunatoa maelekezo hatua zichukuliwe na hatua hazichukuliwi, halafu tuna mwaka unaofuata tunaletewa tena ripoti. Wabunge wanasikitika na wengine wanalia, wengine wanatoa na machozi azifu kwamba ni ripoti mpya, kwamba haikuja mwaka jana. Sasa mimi niseme mheshimiwa, tumeona huko kwenye mahakama wamejaa wezi wa kuku, wezi wa mbuzi, wamegombana huko kwenye mtu na mke wake, ndio zimejaa. Lakini kesi za majizi yanayoiba hela za serikali hauyaoni huko. Sasa tunaelekea wapi? Mheshimiwa Mwenyekiti, hili si swala la kuvumilia, lazima tuchukue hatua. Mwizi wa kuku anafungwa miezi 3 au miezi 6, lakini mwizi wa mabilioni ya hela anahamishwa, anapewa tena sehemu nyingine akaendelee kula keki ya nchi hii. Huu utaratibu, Mheshimiwa Mwenyekiti, ifike hatua tuziangalie sheria zetu za utumishi. Sheria za utumishi wa umma zinawezekana zinawalinda sana watumishi ili waendelee kula fedha za nchi hii. Hili haliko sawa na watu wanasikitika, na ndio maana wakati mwingine unakuta wananchi wa kawaida wanasema tumeshawazoea, mnafanya maigizo bungeni, mnazungumza tu, mnaibiwa, mnaibiwa, lakini hatuwaoni hao wezi wakipelekwa kwenye hizo mahakama. Tulifikia hatua tukasema tuwe na mahakama za mafisadi, lakini hizo mahakama mbona hatuoni hao mafisadi wakipelekwa kwenye hizo mahakama? Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi ni kweli Mheshimiwa Rais mwezi wa 3 alisimama akahutubia taifa akisikitika juu ya wezi hawa? Ndiyo tunaweza kuona kuna mabadiliko ya mabaraza la mawaziri, lakini je, huku chini kwa wakurugenzi mnaweza mkabadilisha, mnawahamisha, lakini mnahamisha wezi tu, kwamba unamtoa mwizi point A unampeleka mwizi point B ili akaendelee kuiba. Hapo ndio umetatua tatizo? Hatujatatua tatizo. Lakini bado tunaweza tukaona hata hawa wakurugenzi hawali peke yao. Katika halmashauri unamkuta yuko mkurugenzi, yuko mweka hazina, yuko afisa mipango, yuko afisa manunuzi, yuko afisa biashara. Hawa watu wote hawa wanatakiwa wachukulie hatua, sio unamchukulia hatua mkurugenzi peke yake, mweka hazina unamwacha. Kumbe yule mweka hazina uliyomwacha ndio mtaalamu wa kuiba. Kwa hiyo ukileta mkurugenzi mwingine anamuonyesha njia ya kuendelea kuiba. Kwa hiyo hatuwezi kutibu tatizo ukiondoa mkurugenzi. Tumuondoe mkurugenzi, tumuondoe afisa mweka hazina, tumuondoe afisa mipango ili tupeleke timu mpya zikafanye kazi. Zamani tulikuwa na uhaba wa watumishi, wasomi. Leo tunao wasomi wengi, vijana wako wengi wenye uchungu wa kulitumikia taifa hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuwaingize vijana wafanye kazi, isiyo lazima tuwabadilishe. Tulikuwa tunawabadilisha kwa sababu tulikuwa na uhaba wa watumishi wa umma. Leo idadi ya watumishi wa umma wasomi kwenye taifa hili wako wengi na hawana kazi. Tunasema wacha mtu afanye kazi mpaka azeeke.
Mpaka astaafu. Nini? Tunalindana. Tunalindana. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, hili swala la kulindana
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Gulamali, una taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Naibu Waziri Mambo ya Ndani, Mheshimiwa Sagini.
Mheshimiwa Mwenyekiti, labda pia ni declare kwamba nimewahi kuwa mtumishi wa umma ngazi ya chini mpaka ngazi ya mtendaji mkuu. Nataka niseme Mheshimiwa Mwenyekiti, hii generalization kwamba watumishi wa umma wanaofanya matendo yasiyofaa kama wizi, udokozi na kadhalika wanalindwa kwa ujumla wake haiwezi kuwa ya ukweli kabisa. Nikichukulia mfano kwenye Wizara yetu ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye mfuko wa kufa na kuzikana watumishi 18 hivi sasa wako mahakamani, watumishi 16 walifukuzwa kazi, watumishi 8 walisimamishwa na watumishi wawili waliotoroka wanatafutwa na jeshi la polisi. Kwa hiyo kuchukua kwa ujumla kwamba wanalindwa si sahihi sana, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kutoa taarifa.
Asante. Mheshimiwa Gulamali, taarifa unaipokea hiyo?
Na wale matrafiki wanaochukua rushwa huko na wale wanaotajwa kwenye ripoti. Mheshimiwa Mwenyekiti, nenda kwenye halmashauri ambazo zimetajwa kwenye ripoti ya CAG kwenye halmashauri zetu. Hii imetoka juzi tu, lakini bado na yenyewe kuna watu wengi wametuma. Sasa tuna generalize. Hii ni taarifa ya CAG,
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti. Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
jicho la bunge
Mheshimiwa Gulamali, kuna taarifa.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
limetuonyesha.
Mheshimiwa Gulamali, kuna taarifa kutoka Mheshimiwa Condester Sichwale.
Taarifa. Samahani Mheshimiwa Mwenyekiti, sikudhamiria kutumia muda wa Mheshimiwa Gulamali msemaji, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nisome kanuni ndogo kwenye kamati ya PAC. Kamati ya kudumu ya Bunge ya Hesabu za Serikali kama ilivyobainishwa katika kifungu cha 13 cha nyongeza ya 8 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Februari 2023, kuna vitu vitatu inaeleza na luka viwili, nasoma cha mwisho. Kutoa mapendekezo na ushauri kwa wizara na serikali na mashirika ya umma kuhusu matumizi mazuri ya fedha za umma ili kupunguza matumizi yao mabaya. Nataka kusema nini Mheshimiwa Mwenyekiti? Tunawaheshimu sana mawaziri wetu na tunawapenda. Tumetebo taarifa zetu za kamati. Huu ni muda wa wabunge kuchangia, kutoa maoni yao kwa ajili ya changamoto ambazo tumeziona. Kama ambavyo mawaziri huwa wanapata nafasi ya kufafanua pale tunapochangia, na hairuhusiwi sisi kuwaingilia wanapotoa ufafanuzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, toka tumeanza toka jana, wabunge hawatulii kuchangia, kutoa mawazo yao. Kila wakati serikali inaingilia kati, hawatakuwa na muda wao kuja kujibu hizi hoja.
Asante sana Mheshimiwa.
Tunawaheshimu na tunaamini tunaheshimu mawazo. Tunaomba waandike chini, watakuja kutoa ufafanuzi mawazo ya waheshimiwa wabunge.
Asante sana Mheshimiwa Condester. Mheshimiwa Gulamali, malizia mchango wako.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimechangia mpaka sasa hivi dakika 5.5. Lakini kingine Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye taarifa ya CAG inasema kuna malipo bila risiti ya bilioni 10. Malipo bila risiti. Sasa kama serikali inasema ukinunua dai risiti, inawahamasisha wananchi wadai risiti, lakini serikali hiyo hiyo inalipa haidai risiti na inamkamata mwananchi ambaye anafanya malipo bila risiti, anatozwa faini milioni 3. Hii serikali ambayo imelipa bilioni 10 bila risiti, faini yake ni shilingi ngapi? Faini yake ni shilingi ngapi? Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, unaweza kuona haya ni madhaifu ambayo yameonyeshwa kwenye taarifa. Sasa na hii utasema kwamba Gulamali anajisemea au tunafanya kugeneralize. Haiwezekani, taarifa imeeleza madudu ni mengi. Sasa kama madudu ni mengi yameelezwa humu ndani, tunaiomba serikali inatoa fedha nyingi. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ametafuta fedha nyingi, anatupa kwenye majimbo yetu, lakini walaji ni kina nani? Tunapata sisi wananchi, lakini hawa watumishi na wao nusu na wao wanajimegea. Sasa mwisho wa siku miradi mingine inakamilika mizuri, miradi mingine inakamilika ikiwa chini ya kiwango, na malipo mengine yanafanyika bila risiti. Sasa kama malipo yanafanyika bila risiti, kuna nini kinajificha nyuma yake? Mheshimiwa Mwenyekiti, haya yamejitokeza kwenye posi. Tumesikia hapa posi kuna bilioni 11 zimepotea kwenye posi. Haya unataka kusema kwamba na yenyewe tuyatafutie nini? Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna timu nzima iko pale, kuna mkurugenzi, mweka hazina, kuna afisa mipango, kuna afisa biashara. Hawa watu wanahusika na masuala mazima ya makusanyo ya fedha katika halmashauri. Tuombe hili jambo la hizi halmashauri, kwa kweli unakuta Hata zile fedha za miradi ya maendeleo tunazielekeza halmashauri 40% zitoke, bado hata zile 40% na zenyewe wanazila. Sasa tunataka tufanye nini? Na hizo fedha zinatoka kutokana na mapato yanayokusanywa kwenye halmashauri husika, sio kwamba zinasemwa zitakuja. Hapana, unazokusanya katika 10, 40 warudishie. Hiyo hiyo unazokusanya 10, 40 upeleki, unakula zote. Hii hatuwezi kufika, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lazima serikali iliangalie na bunge lijalo katika maazimio hizi halmashauri watumishi sio tu waishie mkurugenzi kuhamishwa au kuchukuliwa hatua na safu nzima ya mnyororo wake. Hii italeta nidhamu kwenye utumishi wa umma na utendaji wa serikali. Nashukuru sana mwenyekiti, asante.
Asante sana Mheshimiwa Gulamali.